Jumapili tulivu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2018, kusomea kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mzalendo likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa aiamuru TAKUKURU imkamate mkurugenzi MUWASA, adaiwa kutafuna mamilioni ya fedha za mradi wa maji Bunda. Wakandarasi waliosimamia ujenzi nao watiwa mbaroni. Dr. Shein aenda Falme za Kiarabu. Na habari nyingine nasema ujenzi wa reli ya kisasa ya Isaka hadi Kigali waiva. Mawaziri wa ujenzi Tanzania na Rwanda wakutana Dar. Habari nyingine nasema Mwigulu kuzindua kampeni za CCM Siha leo. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi nasema siku 27 za vita tatu uchaguzi CCM UKAWA. Profesa Ndalichako aikaba koo TBA ujenzi Mloganzila. Kamanda wa trafiki aunga mkono kauli ya mambo sasa. Na habari nyingine nasema rasimu ujenzi wa reli ya kisasa Tanzania Rwanda yatoa mwanga. Bei kubwa nyumba NSSF zashtua kamati ya bunge. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumapili lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kivumbi Kinondoni Siha katika mbio za ubunge. Huyu ni Salum Mwalimu naye akigombea kupitia tiketi ya Chadema katika hilo jimbo. Tukta yasema hakuna mafao yatakayokatwa kodi. Vurugu kubwa zaibuka Kigamboni, mmoja auawa. Rekodi zaibeba Yanga kwa Ruvu Shooting. Lakini kama tulivyosema kwamba rekodi huwa hazichezi. Gazeti la Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema CCM Chadema CUF watambiana Kinondoni. Na habari nyingine inasema mbinu kukabili upungufu wa nguvu za kiume. Hilo ni gazeti ya Habari Leo Jumapili likiwa lina habari hiyo inasema mbinu kukabili upungufu wa nguvu za kiume, na siku hizi likionekana kwamba ni tatizo kubwa, hata magazeti au na matangazo mengi yanatangaza kutibu nguvu za kiume. Basi kujua mbinu za kukabili tatizo hili, nunua gazeti hili la Habari Leo Jumapili, usijisomee makala hiyo. Mawaziri wa Tanzania Rwanda wajadili reli standard gauge. Na habari nyingine nasema TAKUKURU yawatia mbaroni watano Bunda. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Leo ikiwa ni Jumapili, gazeti la Msema Kweli linapambwa na habari kubwa inayosema Wapalestina sasa wataka nyumba ya Trump ivunjwe, wadai mabalozi wa Israeli wamelaaniwa, wang'ang'ania kumilikishwa Yerusalemu. Habari nyingine nasema maamuzi magumu, askofu mwinjilisti wamshangaa Mungu, bwana harusi bibi harusi mtarajiwa wanena. Leo hizo ndio habari zinazoongoza gazeti hili la Msema Kweli Jumapili. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Msema Kweli linapambwa na habari kubwa inasema viongozi wa dini kuifanya Dodoma ya kijani. Na habari nyingine inasema vijana 5,000 wanufaika na ajira Arusha. Wakristo tambueni nyakati na wajibu wenu. Wakristo tambueni nyakati na wajibu wenu. Hiyo ni habari ndogo katika gazeti la Msema Kweli katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti la Nyakati lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mkataba tata wa mauzo ya gari la EAGT hadharani, liliagizwa toka nchini Japani likasamehewa kodi, likauzwa Dar, mkataba wa mauzo wapatikana. Na habari nyingine nasema Mchungaji Katunzi, siwezi kuwakana wazee wa imani. Mchungaji Katunzi yeye asema hawezi kuwakana wazee wa imani. Habari nyingine katika gazeti nasema walioikana Yerusalemu waanza kung'atwa. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nyakati. Na upande wa mwisho kabisa wa gazeti la Nyakati wenyewe unapambwa na habari kubwa unasema watoto maskini wakatiwa bima ya afya. Hilo ni gazeti la Nyakati. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata hadi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, magazeti kila siku. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.